Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa Mungu ni upendo. Hata kama umegonga bado tu, sisi wa mama tunaamkanga tunacheka na majirani. Na nimelala kwa masungu mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama ni upendo, wamama ni kucheka, wamama ni kufurahi wakati wote. Hata hawa wamebeba mpaka anasikia sasa mizigo imemzidia, anasikia sitaki kuonyesha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko yakatuambia ikiwa nzito zaidi jionyeshe kwa makohani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shida yako ilionyesha, ulijionyesha kwa makohani, na ndio sababu uko mahali hapa ukafunguliwa, ukaelezwa jinsi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na bado neno bado haijatosha. Bwana asifiwe. Neno bado haijatosha, bado unatakiwa tena kuelezwa zaidi na zaidi mpaka Yesu, ni kama Yesu atarudi tu tukielezwa. Bwana asifiwe. Maana mambo hayaishi, mizigo haipungui, lakini inakaa inakataa kupungua kwa mwenye hamtaki kumtafuta Mungu. Lakini utakapomtafuta Mungu, mizigo hiyo inaenda ikipungua, ikipungua, ikipungua. Na ndio hapo nasikia tuna Pastor Marieta, tuna Pastor Ann, tuna Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile mizigo inaenda ikifanya nini? Ikipungua. Ndio Mungu anakupa jina, anabadilisha jina yako. Au ndio naona hata Mama Gift anajulikana Mama Gift, lakini kwa kanisa ni Asha. Si unaona anazidi kumpeleka. Akitoka Asha atakuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio viwango Mungu anaenda akitupeleka sisi kwa mama. Anasema tuache kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Marieta, Pastor Marieta alikuwa chairlady, akaenda chairlady, akatoka chairlady, akaenda sasa ni Pastor Marieta. Sasa naye chairlady anaenda akiwa hivyo atakuwa Pastor Jane. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Yesu makofi. Anakupeleka stages stages. Wewe ndio nalia. Wewe ndio kwanza shetani mcheza.
Lakini akupatie kuku mwachie jina.
Wacha kalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatarajia kubadilishwa na yeye. Hawezi kukubadilisha hivi hivi. Utaambia watu nini? Hujaona nyumba yako ikiwa giza na umewasha taa, utaambia watu nini? Bwana Yesu asifiwe. Hujaona nyumba yako ikiwa kama mgeni. Kuna siku nilisimama kwa nyumba yangu nje, kwa mlango, nikaiangalia, nikasema hii ndiyo maisha Mungu. Bwana asifiwe. Yaani unaingia tumetoshea. Bwana asifiwe. Unaingia, mkiingia watatu mmejaza. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo nikauliza Mungu, hii nikakunja kate, nilikuwa nakaficha sana ni kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikafungua curtain. Nikasema, Mungu, hii ndiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetoka kwa matajiri, nilikuwa nalala kitanda changu najifinikisha peke yangu, najorosha, najitandika kama Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa naingia hivi, Ukiwa kwa kitanda unafungua mlango uone kama kuna mwangaza, kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kiwango.
Ni special house.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia nini? Tunaenda viwango kwa viwango na tunaenda kumrithi ufalme wa mbinguni. Wewe mama ni ujisahau, hautauona ufalme wa mbinguni ukijisahau. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anataka kutuambia nini katika kitabu chake kitakatifu, kwa sababu Watu wamekuwa watu wa kujidharau, watu wa kujiona kama hawana maana. Mtu anaona yeye tu ndio kulia, yeye tu ndio kuona ameonewa, yeye tu ndio machozi wakati wote. Mungu anatuambia nini? Tujisikie tukiwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Anatufundisha nini? Tuone kama waliyetangulia walikuwaje. Bwana asifiwe. Sisi ni kizazi, wewe hujui. Kuanzia kizazi cha kwanza hadi cha saba, wewe ni kizazi cha ngapi? Kuna mtu anajua? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mimi najua kwetu mimi mtoto wa 13. Bwana asifiwe. Na wakati nilizaliwa baba yangu akasema huyo hata sijui, mpelekeni kanisani, hiyo ni sadaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuangalia, Mungu hakuangalia hayo. Alijua mimi ni mnadhiri wake. Na wewe uko hapa ni kwa sababu wewe ni mnadhiri wa Mungu. Mpaka wakakosa jina ya kuniita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Sara alizaa mtoto katika umri wa kupita, alizaa kwa nini? Ni kwa sababu ya nguvu zake Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote anaweza kukuongeza nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mama anazaa mtoto, mimi nilizaliwa mama yangu akiwa na miaka sijui 50. Bwana asifiwe. Na ukiwa 50 umefika wapi? Umepiga ukuta na ukasimitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile na inawekwa simiti ile ya maji. Kuna simiti ya maji. Bwana asifiwe. Hata ukipiga unapiga ibomoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaona kuna mbegu moja amebakisha ya maana sana. Jiambie ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ulibomoa huo ukuta ndio ukaonekana, ukaitwa mnadhiri wa Mungu. Hakuna mtu angejua wewe kweli kutazaliwa mtu fulani, kutazaliwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu aliona kuna mbegu itakaye nitumikia. Na wewe ndio wewe uko hapa sasa. Kibali cha Mungu. Ukiangalia wale mnazaliwa nao hawana shughuli, hata wanaona unawapigia kelele, lakini wewe ni mnadhiri wa Mungu. Ulichaguliwa toka tumboni mwa mama yako. Maana ungechaguliwa ukiwa umezaliwa ungeingia katika wokovu. Maana huku huyu anakutaka, huyu anakutaka. Sasa Mungu huumba polepole, na unakuta mama yako anaweza kukwambia, hii mimba yako vile imenisumbua, hata afadhali ungekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujipende na tusikie sisi tuwashi. Pigieni huyu Yesu makofi. Usikae na huzuni huzuni. Kaa ukifurahi katika Bwana. Maana anasema furahini na tena sema furahini. Sasa tunafurahi katika Bwana kwa sababu ametushindania. Haya tunayaona, hatutayaona tena. Ai. Moses alivukisha watu na hakujulikana akitupwa kwenye bahari, kwenye mto. Imagine Mungu hakutaka hicho, hebu weka kikapu saa hii kwa mto, uone vile kitakunywa maji mpaka kisinki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe ulibebwa na kikapu cha Mungu. Shetani akasumbua mama yako sizaliwa, akamsumbua, akamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akahakikisha amekuweka katika kikapu hicho cha tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona uterus iko kando na vitu zingine za mwili? Wewe unajiulizanga. Ndio ujue wewe mama ni mtu wa maana. Ni mtu wa maana. Mbona tunaonanga mama akienda kujifungua tunasema hiyo uchungu ako nayo ni ya kijana, lakini hiyo uchungu ako nayo kidogo kidogo ni ya msichana. Maana anapewa kitu cha maana, lakini ule uchungu wa kijana anajua huu kijana ni wa kusumbua, Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu leo ni kilio cha nyumba yako. Bwana asifiwe. Kilio cha nyumba yako. Maana kilio cha nyumba yako kimefikia Mungu. Na tuingie katika kitabu cha Torati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesikia kilio cha nyumba yako, nyumba zinamlilia, mbingu limenuka manyumba. Akiyatuma malaika, nasikia nyumba yako inanuka kwa sababu ya ile kilio kiko kwa hiyo nyumba yako. Maana Mungu anataka akubadilishe, anataka uwe kitu cha tofauti. Hata tuingie katika kitabu cha Torati 13 mlango mstari wa 29. Bwana Yesu asifiwe. Kufika hapo 30.
Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 19.
29.
Imefika 18.
Basi tuvuke hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika Joshua. Huko tutarudi baadaye. Twende katika Yoshua 1 mstari wa 13 kwenda mpaka wa 6. Na uende taratibu. Sisi ni wazee, saa ingine akili inanyang'anywa, lakini Mungu hawezi kubali unyang'anywe.
Amen. Kitabu ni cha Joshua 1:13, maandiko anasema,
Hakuna mikrofoni nyingine. Unajua ukisoma kama hao watu wote wanasikia, inakuanga vizuri. Hata ungekuja hapa. Hizi viti ni za kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu asikie neno hili, alishike na limsaidie katika maisha yake.
tukingoja vyombo, acha tusome.
Soma. Uende polepole.
Kitabu ni cha Joshua 1:13. Maandiko yanasema, likumbukeni neno lile alilowaamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Likumbukeni hili neno. Na anasema tulikumbuke hili neno kwa nini? Aliyonena na Musa. Bwana asifiwe. Maana kuna kitu tutarithi katika nyumba ya baba yetu. Kuna kitu anataka tukirithi. Anasema tukumbukeni neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Anakukumbusha ukumbuke neno hili. Maana hili neno ni msingi wako na ni baraka yako. Na anataka ukitembea unalikumbuka neno lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua angetaka kusahau, angesahau neno la Mungu. Lakini Mungu alimwambia, anatuambia, anamwambia kumbukeni neno hili. Maana anaenda akitukumbusha siku baada ya siku. Unapoingia kwenye shida, unapokuwa na machozi katika nyumba yako, unakumbushwa, kumbuka. Kumbuka neno lake Mungu linakwambia nini? Twende.
Endelea. Maandiko yanasema ya kwamba, anasema, bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, ili mpate kuwasaidia.
Bwana asifiwe. Hali mtafanya nini?
Anasema, bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu Hali mmevikwa silaha zenu.
Yaani mtavuka mbele ya ndugu zenu hali mmevikwa silaha zenu. Silaha ni nini? Kuna mtu ataniambia ni silaha gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana yale ulikuwa unayaona ukiwa pale nyumbani kwenu, sio sasa unayaona. Maisha yako yamebadilika, umechukua hatua nyingine. Maana Mungu alisema atakutenga uwe zaidi ya madugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuchagua kwa nini? Ili uokoe mji wenu, uokoe mahali umeolewa, hata mahali umeolewa sana sana ni mji wenu. Maana ukiangalia ulienda ule mji nao umebeba ya kwenu, na umeenda tena umekuta ya pale, utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio akasema tutawapita hata ndugu zetu, maana watakuja kutafuta habari njema kwetu, watakuja kukutafuta uwape msaada. Watakuja wakwambia, Esther, karibu nyumbani uone vile watu wanateseka. Kilio kimejaa nyumbani, kuja tu watu wanaisha, weka tu huko kwa hiyo kanisa. Lakini wewe una huruma za Mungu, maana alikuita uokoe mji. Unaenda unawaeleza na unakuta boma yenu imeokolewa na imekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama singevaa kiatu cha raba singekaa kwa Sowa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilibeba ya kwetu na ya kwao. Sasa kwetu kulikuwa ni kwa starehe, pesa, nini, maisha mazuri, hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku moja Mungu akaniongelesha nikiwa mdogo tu, akaniambia, wewe, ninakutoa hapa karibu na mama yako, ninakupeleka ukae karibu na nyanya yako. Nikaamka nikaambia mama mjinga, wajinga ndio waliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ile maono. Ndio nasikia watu wengine siwaambie vitu zako, watakukausha katika safari, utakauka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hoja Mungu anasema tumkumbushe haja zetu, tusikumbushe wanadamu, tusiambie wanadamu. Nikamwambia sasa, mami, sasa si Mungu, ni Mungu ameniongelesha ama ni shetani? Akasema niambie nipafanue, wewe una mambo mengi sana, hata sikutakangi hapa, nikipata mahali pa kukuuza ninakuuza na ninakula pesa. Maana hata wewe ni faida, ni vile tu mtu anafungua kibanda jioni anapata faida. Nikamwambia kwani kuna ubaya? Usinichekeshe hivyo, nachekeaga mtu, wewe una ujanja mwingi. Nikamwambia mama, mimi sina ujanja. Sina kwambia vile Mungu aliniambia. Mungu aliniambia anaenda kunitoa hapa karibu na wewe, na nikamwambia na ujasiri kama na Roho Mtakatifu, nikasikia hata mimi nimejazwa sasa. Naweza mgeuka wakati wowote. Nianze kuzipiga. Nikamwambia Mungu ameniambia sikiza, acha kunisomea. Sikia sauti ya Mungu. Mungu gani? Amenipa nini? Nikamwambia sikiza, na usiposikiza utanyakuliwa. Ameniambia nanitoa karibu na wewe, maana wewe huendi kanisa, wewe ni pesa tu. Wewe ni kushinda, nimekufuata na umenyimwa wepesi na Mungu. Wewe unatembea pole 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 pole, mimi niende nilipishe manyumba nipate, bado unatembea. Bado unatembea. Sasa ameniambia ananitoa karibu na wewe, ananipeleka kwa nyanya. Huko nitahubiri, huko nitaambia watu neno, lakini hapa ni kuamka na kwenda kwa maploti kulipisha mapesa. Sitaki pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa na mwingine, mimi ndio wa mwisho. Hakuwa na mwingine hapo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia alikuwa mnene. Wewe usipokemea pepo ya kwenu utakaa kama kwenu. Mimi Na siongezekani. Wewe wenzangu, ninakuanga nani? Naongezekana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine ni nyinyi mnaruhusu. Tunaishi kwa mpango wa Mungu. Tunaishi kwa kukataa. Nilikuwa nacheka kila kitu nikaona huu ni moto. Badilisha sura yangu sasa. Vaa moto. Wewe sura, vaa moto. Kila mtu akikuona na kuogopa, anasema ule mama simpendi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukinipenda utamaliza nafasi ya Mungu ya kunipenda. Usifurahi kushangiliwa na wanadamu. Wanadamu wanapita kama wewe. Utanyima Mungu nafasi ya kukupenda. Nikaona oh, wewe unazoea kuja kwangu tu. Huyu ni mzuri, huyu ni mzuri. Nikaambia Mungu, Mungu mzuri ni wewe Baba wa mbinguni. Mimi sina uzuri wowote. Nachuchumilia taji nione kama nitafika mbinguni, kama nitafunguliwa, kama nitasikika sauti yangu. Nataka nikuone wewe, nataka nipendeze wewe, sitaki kupendeza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na sitaki kuelezwa na mtu kupotezwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku moja nilikuwa nimezoea, naambiwa wewe kuna shida nyingi, kama umeolewa Taita na wewe ni Mkikuyu, wewe si ulirogwa? Ulirogwa. Sasa unaona sasa umepoteza hiyo mtoto. Sasa umerogwa. Namwambia mimi sijarogwa, mimi ndio mchawi. Hii ni ya Mungu. Sijarogwa. Na ndio kasikia Pastor Ewa anatuambia uchawi ni mchezo wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni karongorongo. Kuna mwingine nilimwambia, wewe unaniambia nitakuona. Mimi sitakuona. Hiyo huo ni mchezo wa draft. Cheza yako ni cheza yangu. Tukutane. Bwana Yesu asifiwe. Na akaicheza, akaniambia utaniona wewe. Unaringa hapa, unaona kama wewe ni wa maana kwa hii kampuni. Nikamwambia cheza, tucheze draft. Wewe cheza ya kwako na mimi cheza ya kwangu. Tuone nani atabaki kwa hii kampuni. Hii kampuni sitoki mpaka nizeeke. Ama ifungwe. Na iwezi fungwa maana nitacheza draft zangu nitapita. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli alienda, sijui alifanya fanya nini. Tulikuwa nafanya kampuni nyingine ya Mwarabu huko Industrial. Bwana asifiwe. Nishatembea. Wamama, nyinyi hamjui kushikilia nyumba zenu. Nishatembea. Hii Isiri naenda kununua vitu za soko. Nilikuwa naenda kufua manguo. Na waliango na madharau. Anakuletea nguo ya tatu na sabuni wa kipande. Kulikuwa ile kipande ya green. Nani anajua? Kulikuwa kipande ya green ilikuwa inaitwa kakarago. Yaani hiyo sabuni ilikuwa ni kama siku hizi ile inapikwa siku hizi, ilikuwa inatengenezwa na magadi. Sasa ukifua kabla umalize hizo nguo, mikono imeiva. Imeiva huku. Ina anakupea shilingi 60. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefikia hapo. Wewe unaona shida yako kama ni kubwa sana. Lakini wakati unafanya unamkabidhi Mungu tu. Baba, ni wewe umeona mimi huyu walia. Hao walia wanavaa madera, hawavai vitu zingine ndani. Mungu, acha Mungu, ninajua utakuja niondoa na utakuja nibadilisha. Ninajua Mungu wangu nitakuona na nitakuona, na siambii Bwana anashindaka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ni siri. Hawezi kubali wewe ukafue matandiko ya wenyewe. Bwana asifiwe. Yeye anaona kile kidogo anapata inawatosha. Lakini akiingia kwa nyumba kama sikuwa na kitu, anakuta hiyo kitu, Anauliza, hii umetoa wapi? Namwambia kuna kibarua niliitiwa. Cha nini? Ah, kufagia fagia tu nje kwa kampuni. Na nimetoka Isili, nimefua nguo nyumba ngapi? Na mtoto kwa mgongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka nikikuonyesha mpaka mfupa hii ikawa kubwa kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nabeba unakuwa na yeye. Mpaka wakati kalianza kukanyanga chini, lazima nishukishe, mimi nitakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umefika hapo? Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaona nyumba imekosa kitu unaanza kulia. Wewe unaona umepigiwa kelele kidogo na kwa nyumba yako unaanza kulia. Machozi kausha.
Amen.
Mimi nililia mpaka unashalia machozi ya pilipili. Aya, unajua unaweza ona kama kitandawili. Eh? Unalia machozi ya pilipili. Maana umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unashindwa sasa, hii ni nini? Hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ndio huyo, amejua huyo atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, hatuna siri wakati huo. 19 siwaambii 19 ngapi, mtashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amegonjeka tena ako kwa kitanda mwaka wa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiandika kabarua unatuma nyumbani kapelekewe mama na gari ingine tulikuwa naita mgeni wetu. Ukipatiana kabarua apelekewe, anakasoma juu mama yetu amesoma. Napenda mama huyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Adui ndiye alikuwa anataka kumbadilisha. Wewe unaitwa kubadilisha. Badilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anarudisha kale kabarua. Mwanapo. Uka. Huyu mwanamke ndiye ameenda kukuletea ugonjwa. Ni ugonjwa. Wewe si mgonjwa. Sasa anasoma ile kabarua, ananiambia hawa hawajui niko karibu kuondoka. Namwambia utaondoka, tunatoka kuhubiri. Tunahubiri.
Amen.
Ya, kama Mungu alituita, akituonyesha njia ya kuelekea, hiyo njia ndio tutafuata. Wana wa Israeli walienda na nguzo, walifuata nyota, nasi tutaifuata hiyo nyota mpaka mahali Mungu atatupeleka. Nikaambia Mungu, imefika wakati nimechoka kabisa. Nikafunga macho, nikasikia machozi pilipili chwa. Tena nikaenda kwa uso haraka, maana machozi imeisha. Kwa hivyo kama wewe unalianga, wewe machozi yako haijaisha. Hujalia pilipili. Kuna machozi ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia machozi kali. Hata kunawa uso haraka haraka. Nikanawa uso. Nikaambia Mungu, hiyo ni nini? Ninakuonyesha sasa njia. Unaonyeshwa njia na mtu ako kwa kitanda. Unaamka asubuhi unamuita, oye, au uone kama alinyamaza. Naenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikwambie, kama wewe hutaki kujenga mji wako, wewe kaa tu na kulalamika na kuona kila mtu ako kinyume na wewe, badala uchukue hatua uambie Mungu kuanzia leo full stop. Shida, matatizo, furugu na faraka zitoke na zihame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mtu anakwambia twende kwa maombi. Mimi nilienda mpaka kwa muombezi mwingine, ukiingia ndani bado unatafuta usalama. Mimi kwa hivyo nikisikia mtu alitoka kwa kanisa akaenda kwa maombi, mimi silalamikangi. Nikajua hata na mimi nilikuwa hivyo. Na wakati wa huyo mtu ukifika, huyo mtu atatulia, atajijua yeye ni nani. Hata sisi tulihubiriwa, wewe unazunguka, wewe jijue wewe ni nani. Na tukaja kujijua wewe unaitwa nani na uliitwa nani na Mungu. Wacha ile jina umezaliwa nayo, uliitwa mtumishi.
Nafukuzwa, naambiwa wewe ni mtumishi mkubwa sana, usikuje kuharibu vitu zangu hapa, toka uende. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoka na mtoto wangu mpaka nikambandika jina Kaguka, na eti naficha jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoka na mtoto wangu tunaenda, ananiuliza, "Mami, kwa nini huyo ametufukuza?" Namwambia kwa sababu sisi ni moto. Anasema hey, sisi ni moto, tumechoma. Anaingia kwa nyumba na mtuna, maana anasema tumeenda mahali tukachoma moto. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusijulikane mahali tumetoka. Sio zangu na kupea, zangu ni nyingi. Na kueleza jinsi ya kusimama katika nyumba, katika maisha uliye nayo, hii ndani ya nyumba yako na nje ya nyumba yako, ujue jinsi utakavyosimama ukiwa mama, na utaokoa mambo mengi sana. Ukijielewa wewe ni nani, utaokoa mambo mengi sana. Lakini kama ujielewi, utaenda tu baba baba. Unajua bwana yangu hata pesa yake haitoshi. Na kumbe Mungu anataka ufanye bidii, ufunike ile nyumba, kile kidogo mnapata mnatumia. Hivyo hivyo, na Mungu anaenda kupanua mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mpaka uwezo wa kuua huo uchawi, wa kuua hiyo madhabahu, ya kufagia hiyo madhabahu iliyoko katika boma yenu. Bwana asifiwe. Maana unapotoka kwenu, hiyo pale unaenda hapo ni kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama ni mama yako, na unaweza hata ongea na yeye, unamwambia mama, tuombe hii mambo, naona hii 1 2 3 sio nzuri, mama tuombe. Akikataa wewe unajitia chemba. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba. Kama ni mtu, kuna mahali unaweza olewa, ule mtu hajakwambia alikuwa na mke mwingine, kumbe wewe unadhani vita, unapigwa vita na wale wako kwa hiyo boma, kumbe ni mwenye alikuwa hapo, ama wakati mwingine kuna wale wanaume wanatongozana huko nje, lakini kati ya wote akaona kuoe wewe. Sasa ile uchungu ya wale waliwachwa na ile uchungu ya wale uliacha, hata huwezi kuniambia huyo ndio wa kwanza kukwambia halo dada, bwana, hakuna bwana asifiwe, halo vipi? Hauwezi kuniambia ni huyo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hukutenda mpaka kila mtu ako na manukato yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita mahali mtu anajua huyu ananuka kuolewa, huyu ananuka hajaolewa. Kuna roho za kunusa. Wewe hujajua. Wewe hata hii maandiko imetuambia kuna kunusa dhambi. Unajua huyu mtu ametoka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri ujielewe. Kama unaona vita zimechacha, jihoji wewe mwenyewe. Ama ni wale nilikuwa nao, wale niliwakataa. Unafikiri vile uliolewa walifurahi na bado wako hapa na bado wanakufuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipovunja hiyo mikataba ya hawa, alafu uende uvunje ile mikataba ya ule wale walikuwa wanamfuata, hakuna siku utasema umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza tukana watu wengi sana na wewe mahadui zako, na kumbe mahadui zako wako mbali sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mwingine alikuwa ameolewa na bwana yake alikuwa amechumbia dada mwingine miaka, wakakaa miaka 15 na wakapata watoto. Ameoa, amesahau hao wa nje. Lakini siku ule dada alifariki, mwenye alikuwa wake miaka 10 imepita 15 ndiye alikuja. Pole. Sasa unaona uliniacha. Sasa huyu amekufa, amekuacha. Si ungenioa, unaona mimi bado niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya siri. Na Yako kilio kwa nyumba yako, hakitoki kilio kwa nyumba yako, kwa sababu kuna mambo pale hujayakataa, kuna mambo pale hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umeomba unaondolewa yale mambo. Unakuta mtu anapigwa na magonjwa, kumbe wanataka ufe waingie. Si hata wakitaka kuingia kichakani, si ni mpaka utafute kamiti upigapige hivi, upige hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukauka, ya kubaki imesimama, upite. Bwana Yesu asifiwe. Tujielewe wamama na tujue sisi ni kina nani. Ukiangalia mambo kama yale, unakamata sasa, unasema wewe, oh, nimekugundua we hadui, sikuli na sikunywi na ninanena na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama juzi nilifunga, nikasikia kula, nikaanza kujipepeta, naanza kusikia harufu ya pilau, naanza kusikia harufu ya vitu tamu tamu. Nikaanza kusikia, nikatoka nje nipigwe na hewa. Naye pasta ananiambia, hii mfungo yenu imezidi, we kula. Nikamwambia sili. Ndio jioni akaniambia nilikuwa na kujaribu. Maana nyinyi wa mama hamfungangi mnamaliza. Nikamwambia hii ni ya Mungu. Hii ni ya Mungu. Watamaliza hata hao wengine wako katika pembe zao. Watamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alikuwa anataka aone imani yangu imefikia wapi. Ama shetani pia anaweza tokea anidanganye. Maana ananiambia nikule pilau inaninukia. Nakuambia nanukia, nyama choma. Nikaanza kukamata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri unapokaa pembeni kuomba uwe mwangalifu sana. Na ndio tukaambiwa hata mimi tukaambiwa ukiwa na chakula kwa nyumba chukua upee jirani, maana ukimwaga kile chakula sio vizuri. Upee jirani ili chako utengeneze baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hapa nimeletewa katika ulimwengu wa roho, utapea nani? Pilau. Hii ilinuka ile pilau yenyewe ya karafuu yenyewe ya midarazini, harufu tamu. Nikaambia Mungu, Mungu, adui ananiambia nikule. Sasa Mungu, badala nikule vya adui, si kwako kuna maana. Nipe nikule nimalize safari yangu. Nimalize safari. Nikakula, nikaona nimekula, nikaona nimekunywa maji yanakaa damu, nikakunywa, nikaambiwa yatosha. Nikamwambia asante Mungu, nikateuka, nikaambiwa kwani umeteuka umekula nini? Nikamwambia nimekula Yesu. Nimekula Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wakati mwingine nilitembea nikasikia vichwa, nikasema wapi duka hapa ninunue Hedex? Kila duka hakuna Hedex, kila duka hakuna Hedex, na ni town. Unakosaje Hedex? Hata kwa chemistry sikupata Hedex. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikastuka mara moja, nikasikia kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Oh, kumbe ni mtu alikuwa amenigonga. Nikaenda nikanunua maji. Kaambia Mungu, umeniambia na ukaleta malaika wakaniimbia wimbo uliye bora. Wakaniimbia wimbo kunywa maji ya uzima. Nikachukua hiyo maji nikabadilisha damu ya Yesu na maji yaliyotoka Yesu ubavuni.